Pendo, siku ya leo tunakwenda kupokea somo linalosema linaloletwa kwanza na mwinjilisti Mohamed Mgase, lakini somo hili lina kichwa cha somo kinachosema historia ya Biblia.
Yeah.
Historia ya Biblia. Ninaweza nikakuuliza swali, unafahamu nini maana ya historia?
Historia inatuelezea kumbukumbu ya yaliyotokea wakati wa nyuma na kutuelezea wakati uliopo kwamba nyuma kilitokea nini. Kwa hiyo somo la leo linaweza ikatuelezea zaidi nini chimbuko la Biblia.
Kwa hiyo kwa siku ya leo tunakwenda kupata vitu mbalimbali ambavyo vimetokana na historia ya Biblia. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji unayetufuatilia kupitia channel ya Mahubiri TV, ambatana pamoja nasi. Lipo somo makini kabisa ambalo linakwenda kukupatia historia ya Biblia. Pengine hujawahi kuisikia mahali popote. Ungana pamoja nasi Praise Team wanapoingia kutupatia wimbo wa kumkaribisha mhudumu wetu Mwinjilisti Mohamed Mgase. Endelea kualika marafiki. Share linki kwa ndugu marafiki ambao wanaweza kuungana pamoja nasi. Lakini pia tunaendelea kuomba wasikilizaji wetu na watazamaji wetu tuendelee kufungua vituo kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu kwa watu wengi zaidi. Mimi ninayeongea hapa ninaitwa Emmanuel Matulanya, ninatoka kanisa la Waadventista wa Sabato Nyankae.
Nami ni Merisiana Mafuru kutoka katika kanisa la Adventista wa Sabato Nyankae mkoani Singida. Wakati praise team wanasimama kutupatia wimbo, basi tulioko katika eneo la mkutano tuweze kusimama kuungana pamoja na praise team tunapokuwa tukiimba wimbo wetu mkuu wa mkutano, tukijiandaa kwa ajili ya kusikiza somo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mohamed Mgase.
Wimbo namba 2. Mungu awabariki, karibuni sana kufuatilia vipindi hivi. Karibuni sana.
Amina.
Twamsifu Mungu mwana wa upendo aliyetufia na kupaa juu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu Roho Mtukufu akatufunulia Mwokozi wetu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mwana aliyetufia, ametukomboa na kutuongoza. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu wa neema yote, aliyetwaa dhambi akazifuta. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tuamshe tena, tujaze na pendo, moyoni uwashe moto wa Roho. Haleluya, usifiwe. Haleluya, Usifiwe, utubariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nipende kutumia nafasi hii kwanza kuwashukuruni nyote ambao mmeweza kufika katika mikutano hii, ambapo katika viwanja hivi neno la Mwenyezi Mungu linaendelea kuhubiriwa. Lakini pia niwashukuru wale wote wanaotusikiliza wakiwa kona mbalimbali za dunia hii. Nimeona watu wengi sana wakibarikiwa kutoka kule Oman, Saudi Arabia, Marekani na sehemu mbalimbali, kule Dar es Salaam Magomeni, wengine wakiwa kule Kagera. Mungu aendelee kuwabariki kwa namna ya pekee sana. Nataka tu niwaambie yuko Mungu asiyeshindwa jambo lolote. Lakini pia kwa muda huu ni washukuru waimbaji wote ambao wamesimama hapa wakimtukuza Mungu. Mungu na awabariki sana. Lakini pamoja na yote ni washukuru watangulizi wangu ambao wameweza kuleta semina za pekee, mchungaji ambaye anatupatia kaya na familia, mwinjilisti Filipo. Bwana azidi kuwabariki sana. Lakini nyuma ya kamera ni washukuru sana Mahubiri TV kwa kazi nzuri wanayoifanya ambayo inakupatia nafasi wewe ambaye uko sehemu mbalimbali kuungana pamoja nasi. Katika jioni hii ya leo ninalo somo pekee na somo fupi sana litakalobariki maisha yako, ambalo somo hilo nimelipatia kichwa cha habari kisemacho historia ya Biblia. Popote ulipo na kukaribisha tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa nafasi uliyotupatia. Nasema asante kwa wema na fadhili zako. Sasa ninapotaka kuzungumza na watoto wako, naomba uwe pamoja nami, nitie nguvu kwa Roho Mtakatifu. Kila atakayesikia akuone wewe, wala simuone mwanadamu yoyote. Nimeomba kwa imani katika jina la Yesu, amin. Ndugu zangu ambao tumepata nafasi ya kufika hapa, tunafahamu fika baada ya dhambi kuingia katika maisha ya mwanadamu, Mungu aliweka utaratibu wa namna ya kumkomboa mwanadamu. Tutakuja kuona kwenye masomo yajayo dhambi iliingiaje katika maisha ya mwanadamu. Lakini jioni ya leo natamani tuitazame Biblia. Kuna watu wengi sana wana mashaka na Biblia. Ndio, wengine wanaiamini lakini wakiwa na mashaka ndani yake. Na wengine wanahoji, wanasema tunafahamu ipo Torati amekuja nayo Nabii Musa, ipo Zaburi ni Mfalme Daudi, ipo Injili ni Bwana Yesu, ipo Qur'ani tukufu ni Mtume Muhammad. Je, hii Biblia imetoka wapi? Watu wanatengeneza mashaka na wanatengeneza hoja ya kuwa na mashaka na Biblia, kwa sababu mikutano hii lengo lake ni kumfundisha mwanadamu awe na imani kwa Mungu wake. Nikaona si vibaya kuiangalia Biblia. Biblia takatifu ambayo Wakristo wa madhehebu yote wanaiamini ni neno la Mungu ambalo limevuviwa. Na kwa sababu jioni ya leo natamani uifahamu Biblia. Unaposema Biblia ni neno ambalo limetoholewa kutoka kwa Wayunani, ambapo Wayunani waliita Biblos.
Waingereza wakaita Bible, Waswahili tukaita Biblia. Unaposema Biblia, tafsiri yake ni mkusanyiko wa maandiko matakatifu. Maana yake ni nini? Mungu alinena na watumishi wake mbalimbali, manabii ambao aliwavuvia kupitia Roho Mtakatifu. Manabii hawa wakiwa wamebeba ujumbe wa Mungu, wakaandika maandiko matakatifu, na yalipokusanywa pamoja yakaitwa Biblia. Tafsiri yake ni mkusanyiko wa maandiko matakatifu. Biblia nzima ambayo unayo imegawanyika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ya Biblia inaitwa Agano la Kale. Na unaposikia neno agano, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, agano maana yake ni makubaliano. Kwa hiyo unaposikia Agano la Kale, ni Mungu alikubaliana na Agano la Kale kwamba dhambi itasamehewa kwa damu ya mnyama. Na Biblia pia ina Agano Jipya. Tafsiri yake ni kwamba dhambi inasamehewa kwa damu ya Yesu pale msalabani. Unaposema Agano la Kale kuwa ni msamaha wa dhambi kupitia damu ya wanyama, tunapata wapi? Fungua pamoja nami kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 5 na ule mstari wa 5. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 5 na mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, nasema kama jinsi ilivyoandikwa, Biblia Takatifu inasema, kisha itakuwa hapo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo, ndipo atakapoliungama jambo lile alilolikosa, naye atamletea Bwana sadaka yake ya hatia kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya, mwanakondoo wa kike au mbuzi mke kutoka katika kundi lake, kuwa sadaka ya dhambi. Kisha kuhani atafanya upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake. Kwa hiyo Biblia inasema Agano la Kale, ulipogundua umetenda dhambi, ili dhambi isamehewe, alichukua mwanakondoo, na huyu mwanakondoo anapelekwa kwa kuhani. Kuhani anamtazama, anamkagua, akiona kwamba hana waa, hana hila, kuhani alichukua kisu na kumpatia mdhambi. Kisha mdhambi alimchinja yule kondoo, na kuhani alichukua damu na kwenda kufanya upatanisho. Kwa hiyo unaposema Agano la Kale ni msamaha wa dhambi kupitia damu ya wanyama, ndiyo tunapata wapi? Kitabu kile cha Kutoka sura ya 24. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 24. Biblia Takatifu inasema nini, ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika masaa haya? 24 na ule mstari wa 8. Musa akaitoa ile damu akawanyunyuzia watu akisema, hii ndiyo damu ya agano Bwana alilofanya pamoja nanyi kwa maneno hayo yote. Ndipo Biblia inasema akasema, hii ndiyo damu ya agano alilofanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli. Kwa hiyo Musa alichukua damu ya wanyama akawanyunyuzia watu, akasema hii ndiyo damu ya agano. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Agano la Kale ni msamaha wa dhambi kwa Kwa kupitia damu ya wanyama. Kwa hiyo agano hili la kale, unaposikia agano la kale ni msamaha wa dhambi kwa damu ya wanyama. Agano Jipya tafsiri yake ni nini? Agano Jipya ni msamaha wa dhambi kwa damu ya Yesu. Tunapata wapi? Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ile ya kwanza. Injili ya Yohana sura ile ya kwanza, neno la Mungu linasema kama ilivyoandikwa. Yohana 1:29 kama sijakosea. Injili ya Yohana sura ile ya kwanza na ile aya ya 29. Nayo inasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo unaposema agano jipya, maana yake ni msamaha wa dhambi kwa damu ya Yesu. Leo hii mimi na wewe tukitenda dhambi, hatuendi tena kwa kuhani na mbuzi au na kondoo au na njiwa. Tunapotenda dhambi tunakwenda miguuni pa Bwana, tunapiga magoti, tunaungama, na tunapoungama Bwana anatusamehe. Haleluya! Ngoja niwaambie, rehema ya Yesu ni msamaha wa dhambi kwa damu yake pale msalabani. Na ndiyo sababu hata leo hakuna mchungaji au mzee wa kanisa anayeomba wanyama kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Kwa nini? Yesu alipokufa pale Calvary alitoa damu yake kuwa agano la pekee. Wewe na mimi tukitenda dhambi, damu ya Yesu inatosha. Hebu furahi kwa sababu ya mbaraka huu wa pekee. Haleluya. Ndiyo. Na unapoungama mbele za Yesu, mwambie Yesu, naomba unisamehe, na taja dhambi yako kwa jina. Watu wengi tunaungama, Mungu naomba unisamehe dhambi zangu. Zipi? Lazima uzitaje. Mwambie Yesu, mimi ni kaongo, naomba unisamehe. Bwana asifiwe. Taja ile dhambi, address ile dhambi, kwamba Mungu, kwa sababu wewe unasamehe, mimi nimeshindwa kuacha dhambi fulani. Ndiyo, itaje kwa jina, na Bwana ni mwenye rehema, atakusamehe. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 26 na ule mstari wa 26, Biblia inasema, nao walipokuwa wakila, alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Ngoja nikwambie rafiki yangu, damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Acha niseme hivi, Mungu alipompenda mwanadamu akamtoa mwana wake wa pekee. Ndio maana Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Upendo unaambatana na kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, nataka unielewe vizuri hapa. Upendo unaambatana na kutoa. Mungu alipopenda alitoa. Mtu yoyote anayependa lazima awe na roho ya utoaji. Acha niseme hivi, kama una mchumba mahali fulani asiyetoa kwa ajili ya upendo, huyo unapoteza muda. Hakuungi hata bando, lakini anatuma message ndefu kama magazeti. Ukichelewa kujibu anakuambia, baby, mbona unijibu? Swali, umemuunga bando? Yes, upendo lazima uambatane na kutoa. Maana Mungu alipopenda alitoa. Haleluya. Yes. Kama una mume anayesema anakupenda, sawa. Vipi, unakula vizuri?
Au anakununulia matembele kila siku afu anakuambia kula tu yanaongeza damu. Unajua kuna watu wana sababu. Unajua baby we kula tu. Haya huwa yanaongeza damu. Yeye gengeni anakula samaki, nyama ya kuku, ugali mkubwa, lakini wewe unakula matembele afu unajua mke wangu hivi inaongeza damu. Huyo rafiki yangu anapoteza muda. Ngoja nikwambie, Mungu alipopenda alitoa. Haleluya. Unaposikia Agano Jipya, tafsiri yake ni msamaha wa dhambi kupitia damu ya Yesu. Ndugu yangu ambaye unanisikiliza mahali popote ulipo, lazima ufahamu kwamba Yesu ndiye anayeponya na kuokoa. Katika Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 2, Biblia inasema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani ziongezwe kwenu. Haleluya. Ukishampata Yesu umepata vyote, kwa sababu unaposikia Agano Jipya tunasamehewa dhambi kwa damu ya Yesu. Sasa hii Biblia ikakusanywa mahali pamoja ikaitwa Biblia. Na kwa sababu ya muda si rafiki, Agano la Kale pekee limegawanyika sehemu tano. Sehemu ya kwanza ya Agano la Kale inaitwa sheria au Tora au Pentateuch, ambapo sheria ni vitabu vitano. Na kitabu cha kwanza cha sheria kinaitwa Mwanzo, kitabu cha pili kinaitwa Kutoka, kitabu cha tatu kinaitwa Mambo ya Walawi, kitabu cha nne kinaitwa Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Vitabu hivi vyote vitano, wanahistoria wanakubaliana vimeandikwa na mtu anaitwa Musa, aliyezaliwa katika bara la Afrika, katika nchi ya Misri, wakati ambapo Farao alitoa kibali cha kuwaua watoto wote wa kiume wa Kiebrania waliozaliwa kule Misri. Hii nayo ni historia tutajifunza kwenye masomo yajayo. Kitabu cha Mwanzo kimeitwa Mwanzo kwa sababu Mungu alijifunua kwa mara ya kwanza kwa Musa namna alivyoumba na kila kitu. Unapata Mwanzo 1:1, Mungu anaumba dunia. Mwanzo 1:26, Mungu anapata wazo la kumuumba mwanadamu. Mwanzo 2:7, Mungu anamuumba Adam. Mwanzo sura ya 3, dhambi inaingia kwa mwanadamu. Mwanzo sura ya 4, ndiyo mara ya kwanza mtu wa kwanza anakufa baada ya Kaini kumuua ndugu yake Habili. Unapata Mwanzo 8:9, Mungu anaangamiza dunia. Unapata Mwanzo sura ile ya 9 kama sijakosea, Mungu anatoa kibali cha mtu kula nyama. Kwa kila kilichoandikwa kikawa ni mwanzo. Kitabu cha pili Kutoka, Mungu anaeleza wana wa Israeli walivyotoka Misri. Kitabu cha Mambo ya Walawi, Lawi ni moja katika makabila 12 ya Israeli ambayo Mungu aliyachagua kuwa kabila la kikuhani. Kitabu cha Hesabu, Mungu anamwambia Musa, fanya hesabu, maana wale waliolalamika Mungu aliwaangamiza. Hili nalo ni somo lingine tutajifunza. Kitabu cha Kumbukumbu ndipo Musa anaandika kuwakumbusha yale aliyotenda wakati wanatoka Misri kuelekea Kanaani. Na ndiyo maana kitabu cha Kutoka na Kumbukumbu havitofautiani sana. Ukisoma Kutoka 20 na Kutoka sura ya 5 utaona ni maneno yanayofanana. Sehemu ya pili ya Agano la Kale inaitwa Historia, ni vitabu 12. Nampata Joshua, Ruthu, kuna Samuel wa kwanza, Samuel wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili. Unaenda huko mpaka unakuja kukuta viko vitabu 12 ambavyo vinaitwa historia. Ukitoka historia unakwenda sehemu ya tatu ya Agano la Kale inaitwa Tenzi za Rohoni. Kuna vitabu vitano: Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora. Hivi vinaitwa Tenzi za Rohoni. Ukitoka hapo unaenda manabii wakubwa, nao wako 5. Kuna kina Isaya, Ezekieli pamoja na Danieli, unakuja Maombolezo, viko vitabu vitano pale. Ukitoka unaenda vitabu 12 vya manabii wadogo. Kwa Biblia imepangika kwa namna ambayo msomaji akiisoma anamuona Mungu katika maisha yake. Sehemu ya pili ya Biblia inaitwa Agano Jipya, ni vitabu vinne. Kitabu cha kwanza kinaitwa sehemu ya kwanza inaitwa Injili, sehemu ya pili inaitwa Historia ya Kanisa, sehemu ya tatu inaitwa Nyaraka za Mitume, na sehemu ya nne inaitwa Ufunuo. Injili ziko nne. Injili ya kwanza ni Mathayo, unakuja Marko, Luka pamoja na Yohana. Historia ya Kanisa ni kitabu kimoja kinaitwa Matendo ya Mitume. Wanahistoria wanakubaliana huenda mwandishi wa kitabu hiki ni Dr. Luka. Ukitoka hapo unaenda nyaraka 7 za mitume, ambapo nyaraka 7 kaandika, nyaraka 14 kaandika Paulo, ziko nyaraka za Paulo na nyaraka 7 za wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo ukitoka hapo unaenda Ufunuo wa Yohana. Ni kitabu cha Ufunuo ambacho ameandika Yohana akiwa Patmo kwenye mateso. Wakati yuko kwenye mateso, Mungu akajifunua kwake, ndipo akaandika kitabu cha Ufunuo. Kwa nini kinaitwa Ufunuo? Kinafunua yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Ukijumlisha pamoja, vipo vitabu 39 Agano la Kale, vitabu 27 Agano Jipya. Ukijumlisha pamoja unapata vitabu 66 ambavyo vimevuviwa. Haleluya! Namshukuru sana mwinjilisti aliyenitangulia, ameweka bayana mpangilio huu mzuri na namna ambavyo vinaheshimiwa hata kwa vitabu vingine vya imani nyingine. Je, swali la msingi, je, katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 17, je, Biblia inapitwa na wakati? Kuna mtu anaweza akasema Biblia inapitwa, Yesu alipokufa msalabani aliondoa. Hapana, Yesu anasema katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 17, naye anasema msidhani ya kuwa nalikuja kutengua torati au manabii. La, sikuja kutengua bali kutimiliza. Haleluya. Ngoja niwaambie, Yesu alichokuja kufanya ni kutimiza yale yaliyoandikwa. Na unajua, wakati wanachinja wanyama, wakati wanachinja kondoo, waliwakilisha Yesu atakayekuja kuchinjwa kwa ajili ya mwanadamu mwenye dhambi. Ngoja nikwambie hili, dhambi ni mbaya sana. Dhambi inagharimu uhai. Yesu akafa kwa ajili ya dhambi. Sikiliza hii itakusaidia. Mungu anakupenda, ndiye pekee aliyeweza kufa kwa ajili ya mwanadamu mwenye dhambi. Sikiliza, hata kama kuna anayekupenda anakuita maneno yote yenye upendo ndani yake, lakini kwenye ajenda ya kufa ni Yesu pekee aliyekufa kwa ajili yako. Ndio wewe, najua kuna mtu anakupenda, ana maneno mengi anakupenda. Swali, yuko tayari kufa kwa ajili yako? Yuko tayari? Yes. Yuko tayari kubeba madhaifu yako? Wako wanaume wakiona tu ka message ka I miss you kwenye simu, ndoa imekufa. Sembuse kufa. Usifanye mchezo na kufa. Ni Yesu pekee aliweza hii. Akafa pale msalabani. Na yeye anasema hakuja kutangua bali kutimiliza, kuyahakikisha yale yaliyonenwa kwamba atakufa kwa ajili yangu mimi na wewe. Haleluya. Huu ndio upendo. Mpende Mungu. Nakasirika sana ninavyosikia eti mtu kaumizwa na mchumba wake, bora ningekufa mwinjilisti, kanipotezea muda. Hivi una akili timamu? Sikiliza, ukiona mtu ameondoka kwenye maisha yako, acha aende salama. Bwana asifiwe. Acha kufikiri fikiri kufa. Acha kufikiri kushindwa.
Nilimpa moyo wangu wote mwinjilisti, wote nilimpa, lakini ameniacha. Unampa moyo wako una akili? Yuko Yesu aliyekufa kwa ajili yako. Haleluya. Huyu alitoa uhai wake pale msalabani, akafa ili mimi na wewe turithi uzima wa milele. Napoelekea kumalizia dakika chache, sikiliza. Injili ya Yohana sura 22 mstari wa 18 nasema, namshuhudia kila mtu asikie maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Biblia hairuhusiwi kuongezwa wala kupunguzwa, maana ni neno la Mungu. Haleluya. Mimi napenda sana kitabu hiki. Kwanza kinanipa ujasiri, kinanipa tumaini. Ule muda ukiwa umepoteza tumaini, soma neno la Mungu, maana kuna uhai ndani yake. Mungu akubariki unapowaza kukisoma. Je, walioandika Biblia walitumia siri gani? Unajua Biblia ni kitabu cha kwanza kimeandikwa kwa muda mrefu kuliko vitabu vingine vyote. Hawa walioandika Biblia walitumia siri gani? Ukimwangalia Musa ameishi kwenye miaka 1500 na sehemu, Yona ameishi mwaka wa 840 na sehemu. Ukija kuangalia Yohana mwaka wa 98 huko baada ya Kristo. Walitumia siri gani? Sikiliza. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Biblia imeandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Zaburi 119 aya 133 inasema, uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Neno la Mungu linazuia uovu kwenye maisha yetu. Ukilishika neno la Bwana umezuia uovu. Napomalizia, Biblia inasema katika Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 25 inasema, mtu ambaye amejenga, mwandishi anajaribu kueleza wale waliojenga imani juu ya Yesu. Anasema wengine wamejenga juu ya mchanga, mvua inaponyesha, mafuriko yanapokuja, nyumba inaanguka. Lakini aliyejenga juu ya mwamba, Biblia inasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kwa hiyo unapojenga imani yako juu ya Yesu, umejenga juu ya mwamba. Haleluya. Yes. Wako watu wengine wanajenga imani kwa waganga. Kuna watu ni waaminifu kwa waganga, anahirizi mwili mzima. Sikiliza, jenga imani juu ya Yesu aliyekufa msalabani. Yeye anaondoa dhambi, yeye anasamehe, yeye ana ahadi ya uzima wa milele. Hili neno la Mungu limehakikishwa, li hai, tena lina upanga. Waebrania anasema li hai. Hili neno la Mungu linaokoa, linaponya, linafariji, lina matumaini ndani yake. Katika jioni ya leo natoa wito kwa wanaume na wanawake wanaosema tuko tayari kuliheshimu neno la Mungu. Iko raha katika kulitii neno la Mungu, kwa sababu li hai, limehakikishwa. Na Yesu anasema hakuja kuondoa yodi wala nukta moja ya Torati. Yesu anasema amekuja kuhakikisha, ndio amekuja kuthibitisha uko wokovu ndani ya kuliamini neno la Mungu. Na Isaya anasema majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama na kudumu milele. Waimbaji wanapotuletea wimbo ule mzuri, Katika usiku huu wa leo, mahali popote duniani ulipo, fanya maamuzi ya kweli. Mchague Bwana awe rafiki yako. Mchague Bwana awe nguzo yako. Karibuni waimbaji, na Bwana wabariki.
Furaha ninafurahia, nina amani moyoni mwangu.
Ninayo amani pamoja na furaha kwa kuwa Bwana amenipigania. Sikuwa hivi nilivyo, bali ni mapenzi yake. Ashukuriwe, ahimidiwe kwa wema wake alionitendea. Taitumia sauti yangu kutangaza sifa zake, kwa kuwa yu mwema maishani mwangu. E moyo wangu uimbe sifa zake, e moyo wangu umtukuze Mungu.
Wakati waimbaji wanaimba, na kualika simama pamoja nami.
Taitumia sauti yangu kutangaza sifa zake, kwa kuwa yu mwema maishani mwangu.
Wewe ambaye uko hapa, simama pamoja nami. Kuna mtu mmoja anasema,
E moyo wangu uimbe sifa zake, e moyo wangu umtukuze Mungu.
wakati waimbaji wanaimba, anasema kwa nini nisimpe Yesu maisha yangu? Oh, nataka kuona wanaume na wanawake wa aina hiyo wanaosema nataka kumpa Yesu maisha yangu. Wale wanaume na wanawake wanaosema Yesu ni nguzo yangu. Wakati wa injilisi pamoja na mchungaji anakuja hapa, na waomba sogea mbele kwa imani. Piga hatua, sogea mbele. Wewe ambaye umekuja unasema Yesu okoa maisha yangu.
Kwa kuwa amenipa sauti, kwa nini nisimsifu mimi?
Yesu okoa njia zangu. Yesu okoa mapito yangu. Njoo hapa mbele.
Nizitangaze sifa pamoja fadhili, kwa kuwa yeye amenipa uhai.
Njoo hapa mbele.
Tatumia nguvu zangu kuzitangaza fadhili zake.
Nakualika sogea mbele. Unayetamani kumpa Yesu maisha yako kwa njia ya ubatizo, njoo hapa mbele.
Ashukuriwe, ahimidiwe kwa wema wake alionitendea.
Njoo hapa mbele. Kila aliyesimama na jirani yake, sema na jirani yako.
Taitumia sauti yangu kutangaza sifa zake, kwa kuwa yu mwema maishani mwangu.
Ikiwa anahitaji kusindikizwa hapa, naomba msindikize. Msindikize aje hapa. Njoo naye hapa. Njoo naye.
E moyo wangu uimbe sifa zake, e moyo wangu umtukuze Mungu.
Mpe Yesu maisha yako usiku wa leo. Mpe Yesu maisha yako. Kila aliyesimama na jirani yake, kama anahitaji msaada wa kusindikizwa hapa, njoo naye.
Taitumia sauti yangu kutangaza sifa zake, kwa kuwa yu mwema maishani mwangu.
Njoo naye. Njoo naye hapa mbele.
E moyo wangu uimbe sifa zake, e moyo wangu umtukuze Mungu.
Asante sana.
Taitumia sauti yangu kutangaza sifa zake, kwa kuwa yu mwema maishani mwangu.
Shika jirani yako mkono kama anahitaji kusindikizwa hapa, njoo naye hapa mbele. Njoo naye, usiogope. Huyo anakusindikiza kwenye wokovu.
E moyo wangu uimbe sifa zake, e moyo wangu umtukuze Mungu.
Huyo anakusindikiza kwenye uzima. Huyo anakusindikiza kwenye kesho yenye matumaini. Usiogope, sogea hapa mbele. Kama kuna mtu mmoja anasema mimi niko tayari kumpa Yesu maisha yangu, njoo hapa. Njoo hapa, usiogope dada. Usiogope mama. Mshike jirani yako mkono, sogea naye hapa. Asante dada. Mtu mmoja anasema niko tayari kumpa Bwana maisha yangu. Njoo. Njoo. Usiogope. Yesu anasema atakaye nikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu. Atakaye nikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu. Asanteni sana kina dada. Asanteni sana. Asanteni sana. Njoo, njoo rafiki. Njoo rafiki. Njoo, asante dada. Mwendee Yesu usiku wa leo. Yesu anataka akuokoe. Yesu anataka neno lake likae moyoni mwako. Njoo hapa mbele. Njoo, endelea kusogea. Endelea kusogea. Kuna mtu mmoja anasema Niko tayari kumpa Yesu maisha yangu. Njoo hapa. Njoo hapa. Wala usiwe na mashaka ndani yako. Bwana wabariki kina dada mliofanya maamuzi. Hata kama uko karibu na rafiki yako, unaona anataka kusogea, unajua kusogea mbele nako inahitaji moyo, njoo msindikize. Dakika moja ya mwisho. Dakika moja ya mwisho. Dakika moja ya mwisho. Wakati unatafakari hilo, natamani mchungaji Kiberiti aje akuombee baraka. Lakini zingatia tangazo hili. Siku ya Jumatano, Jumatano zote katika mikutano hii ni siku za kufunga na kuomba. Nataka uje hapa siku ya Jumatano ukiwa umefunga na kuomba. Nataka siku ya Jumatano Mungu akatende jambo katika maisha yako. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mimi ninaamini mikutano hii itakuwa baraka kwako, na kila siku tutakuwa hapa tukikutamkia baraka. Najua mji wa Singida ni nyakati za mvua, mvua zinanyesha, lakini nimekwisha kubaliana na Yesu, mvua haitanyesha kwa imani. Bwana asifiwe. Wote mtakuja hapa kupokea baraka. Nataka Jumatano zote njoo hapa useme na Yesu. Yesu akabariki maisha yako. Yesu akabariki njia zako. Mchungaji, natamani watamkie baraka. Lakini kuna mtu mmoja amekuja usiku huu wa leo, anasema mimi ni mgonjwa, ndoa haina amani, biashara haziendi, watoto hawafanyi vizuri kwenye masomo, haujui kesho yako ikoje, na unaamini kabisa mchungaji akiomba liko neno litatokea. Na wewe piga hatua, sogea hapa mbele. Piga hatua uje hapa mbele kwa imani. Njoo hapa mbele, mchungaji akuombee. Nimesema Jumatano mikutano hii Mungu atatenda mambo makubwa ambaye hujawahi kuyasikia na kuyaona kwenye maisha yako. Ngoja niwaambie, yule Mungu anayeabudiwa na wale wanaoshika kweli za Mungu ni Mungu anayejibu kwa wakati. Asanteni sana mnaosogea. Asanteni sana. Endeleeni kualika wageni. Endeleeni kuleta watu katika viwanja hivi. Yuko Yesu asiyeshindwa jambo lolote. Karibu Pastor, unapotamka baraka kwa ajili yao, Mungu awabariki.
Popote pale ulipo naye tutazama kupitia Mahubiri TV, unaweza ukapata nafasi ukafumba macho yako tunapoenda kupokea ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante sana kwa ajili ya upendo wako katika masaa haya. Asante kwa ajili ya neno lako, neno ambalo limesikika katika masaa ya jioni. Umenena nasi kupitia kinywa cha mtumishi wako. Umegusa mioyo yetu ya kwamba ungali unanena nasi hata kupitia Biblia, neno lako lililovuviwa, na unatutia moyo kupitia maandishi yaliyoandikwa humo. Hivyo umetuita katika jioni ya leo kuliamini neno lako na kulitii na kutoa maisha yetu kwako yawe salama mikononi mwako. Bwana, tunaomba utusaidie. Msaidie anayetazama mahubiri haya, saidia kutano lote tuliokuja hapa. Neno hili lisitoke bure katika maisha yetu. Tunapotoka hapa tukaombe msaada mkubwa wa Roho wako Mtakatifu aliyelivuvia neno hili lidumu kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Huenda kuna mwingine anaazimia sasa, alikuwa hana muda wa kusoma neno lako Biblia, lakini katika mahubiri haya anaazimia kulisoma neno lako. Huyo Bwana ukambariki sana. Ikiwa yuko katika mikutano hii au anatazama yuko mbali, popote pale alipo, Bwana anapoazimia kusoma neno lako ukamsaidie alisome na wewe ukamwongoze kulielewa. Na hata yule atakayetoa muda kufuatilia mahubiri haya ukambariki sana, maana neno lako litasemwa kwa nguvu mahali hapa. Sasa Bwana, asante kwa ajili ya watoto waliojitoa, watoto wako Waliojitoa kwa ajili ya kukabidhi maisha yao kwako, na hawa wameamua ya kwamba wakupe wewe maisha yao yote. Bwana, pokea maisha yao, pokea maisha yao, na ukawe baba yao, ukawe mzazi wao, ukiwasaidia na wakahisi ya kwamba wako mahali salama. Hata kama mwanzoni maisha yao yalikuwa hayana thamani, kwa kuwa wameyatoa kwako, sasa yakawe na thamani. Ikiwa yuko mmoja anayetazama mahala fulani, anaendelea kufuatilia mahubiri haya, naye ametoa maisha yake kwako, Bwana, maisha yake kuanzia sasa yakawe na thamani. Kama alikuwa amepoteza matumaini, mpatie matumaini. Kama alikuwa hana amani, mpatie amani. Kama alikuwa hana furaha, mpatie furaha. Asante kwa kutatenda mambo makuu. Sasa wako watu wako ambao wamekuja kudai baraka, wamepiga hatua zao. Wengine wanasumbuliwa na magonjwa, naomba magonjwa yakakome kwa jina la Yesu. Wengine ndoa zao hazina amani, leta amani katika ndoa hizo. Wengine wanafunzi wao hawafanyi vizuri katika masomo yao, Bwana ukawasaidie. Wengine wanasumbuliwa na ugonjwa fulani umewashikilia miaka mingi, Bwana ukawaponye. Wengine wanasumbuliwa tu na migogoro mbalimbali inawasumbua, Bwana ukaingilie kati. Hebu kila mmoja ukamtamkie baraka katika jioni ya leo. Tunapotoka hapa tukabarikiwe sana. Tunaomba Bwana tupatie tena siku nyingine ya kesho, mtumishi wako atakaposimama ukanene nasi na kutubariki. Mtie nguvu na yeye, na kila kitu kinachoendelea katika mahubiri haya Bwana ukakiongoze, na malaika zako watakatifu wawe pamoja nasi. Tunaomba amani yako iende pamoja nasi, tunaomba baraka zako ziende pamoja nasi, tunaomba ukawe pamoja nasi usiku wa leo hadi kesho, utulete salama, na watazamaji waamshe salama huko waliko, uwafanye kupata muda wa kutazama mahubiri haya. Tunajikabidhi kwako kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Amin, amin. Bwana awabariki sana. Wewe ambaye unatutazama kupitia sehemu mbalimbali, namba iliyotajwa, ukituma shida yako tutakuombea. Nashukuru sana mwenyekiti wetu wa jimbo wa field hii Pastor Barnaba yuko pamoja nasi na ametufuatilia vizuri. Bwana aendelee kuwabariki wale wote mnaofuatilia. Wakati washereheshaji wetu wanafika hapa jukwani, Bwana awabariki na asiwapungukie kabisa. Asanteni.